Wapendwa wa Bwana, nawakaribisha tuweze kujifunza jambo. Naomba tuweze kuomba. Baba unayetupenda, tunakushukuru sababu ya nafasi hii. Tunapoenda kujifunza neno lako, tunaomba uzungumze nasi. Tunaomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Tumezungumzia wazo fulani ambalo ni kuhusu jinsi ya kuweza kuriwaya brain yetu kama binadamu wakati ambapo akili ama brain yetu haifanyi kazi inavyostahili. Tumezungumzia ile hisia hasi ya kutojidhamini. Sasa katika kipindi chetu leo, naomba tuweze kuzungumzia kipengele kingine hapa ambao ni hisia hasi ya majuto na hatia. Mahali pazuri pa kuweza kuanzia point hii ni kuweza kuangalia experience moja ambayo mwanamke mmoja kwa jina Ellen White aliweza kupitia, ambao inaweza tupatia kama kutufungua mawazo tuweze kujua umuhimu wa kusuluhisha hisia hizi. Kwenye kitabu kimoja kinachoitwa Testimony kwa Kanisa, gombo la kwanza, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 25 paragraph ya kwanza, anasema hivi: hisia zangu zilikuwa nyeti sana. Niliogopa kutoa maumivu kwa viumbe au kiumbe chochote. Nilipoona wanyama wakitendewa vibaya, moyo wangu uliumia sana kwa ajili yao. So anatuambia ya kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa anaathirika kwa urahisi na mambo ya hisia au na hisia. Kwa kiwango ya kwamba alikuwa hapendi kufanyia wanyama dhuluma yoyote. Naomba tusikie kwa nini ilikuwa hivyo katika maisha yake. Labda huruma zangu zilisisimka kwa urahisi zaidi kwa kuteseka, kwa sababu mimi mwenyewe nilitendewa ukatili usiofikirika na kusababisha jeraha ambalo lilitia giza utotoni mwangu. Hii ni sababu ya kwanza. Sasa sababu ya pili ni hii nao mimi nao news katika mazungumzo haya. Anasema sababu ya pili, lakini wazo lilipotawala, nimeruka kitu hapo. Anasema hivi, na kwa sababu ya jeraha ambalo lilitia giza utotoni mwangu, lakini wazo lilipotawala akilini mwangu kwamba Mungu alifurahia mateso ya viumbe wake vilivyoumbwa kwa mfano wake, ukuta wa giza ulionekana kunitenganisha naye. Kwa hiyo tunapata kwamba lilichofanya akuwe mtu ambaye anaathirika kwa hisia sana, sio tu kwamba aliweza kupata ajali akiwa mtoto, pia tu kwa sababu ya sura na tabia ya Mungu aliyoipewa iliyomsababisha akaona ya kwamba Mungu aliumba viumbe ambao ni wanadamu ambao wameumbwa kwa sura yake, na huwa anafurahia wakiwa kwenye hali ya huzuni, kwenye hali ya uchungu. Sasa hii ikamsababisha yeye akaona ya kwamba huwa ametengwa na huyu Mungu. Kwa nini? Anasema nilipotafakari kwamba muumba wa ulimwengu, kumaanisha anaye uwezo wote, angewatumbukiza waovu katika moto wa kuzimu huko ili kuunguza katika mizunguko isiyoisha ya umilele, moyo wangu uliingiwa na uoga. Nikakata tamaa kwamba kiumbe mkatili, mkatili sana angeweza kujinyenyekeza ili kuniokoa kutoka kwa ulimwengu adhabu, kutoka kwenye ulimwengu wa adhabu ya dhambi. Kwa hivyo anasema kwamba sababu ya sura hiyo aliyokuwa anaona kwenye macho yake alivyokuwa anahubiriwa kuhusu Mungu, ilimsababisha akaona Mungu ni mkatili kiwango cha kwamba huyo Mungu hana nafasi ama hana wakati wa kuja kumkomboa yeye kutoka kwenye ulimwengu wa dhambi. Kwa hivyo hiyo ikamsababisha akuwe Kwamba anaona ya kwamba dhambi zake zimemtenga mbali na yeye, kwa hivyo akawa anaishi kwenye maisha ya hofu akiwa chini ya hatia ya mambo mengi aliyokuwa anayaona. Nilifikiria kwamba hatima ya mwenye dhambi aliyehukumiwa ingekuwa yangu. Kumaanishaje? Ijapokuwa si kwamba alikuwa anaishi kwenye maisha ya anasa ama maisha ya dhambi, ukisoma maisha yake alikuwa amejibidiisha kujitolea na kujiweka chini ya mwongozo wa kile alichokijua. Hakuishi kwenye maisha yoyote ya dhambi ya wazi. Lakini sasa hapa tunapata ya kwamba anaanza kujiunganisha na hatima ya watu ambao ni waovu wanaoungua jehanamu. Kumaanisha anaona ya kwamba ni mshirika huko pia, kustahimili miale ya moto ya kuzimu milele, maadamu Mungu mwenyewe alikuwepo. Hisia hii iliingia akilini mwangu hadi nikaogopa kwamba ningepoteza akili yangu. Ningewatazama wanyama walio bubu kwa wivu. Kumaanisha akafika mpaka pahali ambapo anaona wanyama kwamba ni afadhali kuliko yeye. Kwa nini? Naomba usikize kwa nini. Kwa sababu hawakuwa na roho ya kuadhibiwa baada ya kifo. Mara nyingi hamu ilizuka kwamba sijawahi kuzaliwa. Kumaanisha akafika mpaka pahali si tu kuonea wanyama wivu, akafika pahali akaanza kuona ya kwamba hata ingekuwa ni vizuri asingezaliwa. Kwa nini? Kwa sababu tunapata hapa anaona ya kwamba ukishazaliwa ole wako, kwa sababu hivi karibuni itakulazimisha uweze kukutana na Mungu mkatili. Kwa hivyo akawa anaishi kwenye hali ya hofu na hatia hii ya majuto ya kuzaliwa. Sasa hii ilimsababishia nini kwenye maisha yake na anatupatia mawaidha yapi kuhusu hali kama hii? Akienda mbele kwenye nukuu ingine 25 paragraph ya 4 anasema hivi: tangu wakati huo nimefikiria kwamba wafungwa wengi wa hifadhi za wendawazimu waliletwa huko na uzoefu sawasawa na wangu. Kumaanisha akaanza kufikiria ya kwamba ikiwa yeye mwenyewe amekuwa akihisi hivi kiwango cha kwamba alikuwa anaona kana kwamba hana nafasi ya kuwa hai, mpaka kwamba hatamani kuwa hai, hatamani kwamba angezaliwa. Then akaanza kuunganisha laini hii ya kwamba basi kuna uwezekano hata wanadamu ambao ni wendawazimu pia wamejipata kwenye hali hii kwa sababu ya uzoefu walioupitia kama wangu. Sasa anaeleza vipi? Anasema dhamiri ya watu hawa, dhamiri zao zilipigwa na hisia ya dhambi na imani yao ya kutetemeka haikudhubutu kudai msamaha ulioahidiwa kwa Mungu. Kwa hivyo dhamiri ya watu inapochomwa na dhambi, wanapopata hatia, wengine hukosa kujiachilia chini ya msalaba na kuomba msamaha. Watu wengi, kwa mfano Herode, hicho ndicho kilichompata. Waashuri wale waliopigwa na malaika, hicho kilichowapata. Ikiwa mtu haamini kwenye Mungu mwenye msamaha, ikiwa mtu haamini kwamba Mungu anaweza samehea na ni Mungu mwenye rehema, basi hana nafasi ya kujiwekea chini ya msalaba, ndiposa majuto yale na uzito ule wa dhambi uweze kumuondoka. So alafu anasema ya kwamba walisikiliza maelezo ya kuzimu ya Kiorthodoksi hadi ikaonekana ya kuzuia damu yenyewe katika mishipa yao na kuchoma moto. Alafu anasema hisia kwenye vibao vyao, kumbukumbu zao, kuamka au kulala, picha yao kutisha. Nadhani nimepoteza mfululizo wa kusoma. Anasema kitu fulani hapa. Walisikiliza maelezo ya kuzimu ya Kiorthodoksi hadi ikaonekana kuizuia damu yenyewe katika mishipa yao. Kumaanisha watu hawa walikuwa wanafikiria na kuwaza kuhusu jehanamu kiwango cha kwamba wakapoteza uwezo wa kufikiria. So cha msingi ama cha kuchukua hapa ni kwamba anaweza kutunganishia kwamba kuna uwezekano wa watu kuchukua muda kuwazia somo la jehanamu au ukatili wanaouona katika Mungu wao kwa kiwango cha kwamba wakapoteza uwezo wa kufikiria vizuri. Anasema hawa watu waliweza kufikiria wazo hili la kuzimu kwa kiwango cha kwamba damu yao wenyewe ikakuwa kana kwamba inafinywa kutoka kwenye mishipa yao Na wakaonekana kana kwamba wako kwenye hali ya kuchoma kwenye moto wenyewe hasa. Alafu anasema hisia kwenye vibao vya kumbukumbu zao ukachomwa moto. Kuamka au kulala, picha ya kutisha ilikuwa mbele yao. Kwa hivyo kwenye mawazo yao yote kile ambacho walikuwa wanawazia watu hawa ni kitu kimoja. Wanaamka wakilala, wakikula wakilala, kitu kimoja tu, kwamba wanaamka wakiwazia ile ziwa la moto. Alafu anasema ilikuwa mbele yao kila wakati hadi ukweli ulipotea katika mawazo. Yaani hadi hali halisia ikapotea katika hali yao ya kuwaza. Na waliona tu miale ya moto ya kuzimu ya ajabu. Kumaanisha kwenye akili yao hawakuwa wanaona mambo ya halali inayowazunguka. Kile walichokuwa wanakiona kila wakati ni kwamba wanazungukwa na nini? Na miali ya moto. Na kusikia tu kelele za waliopotea. Sababu ilitolewa. No. Kwa Kiingereza anasema ya kwamba reason became dethroned, kwamba uwezo wa kufikiria timamu ukaweza kupotezwa. Alafu anasema wale wanaofundisha fundisho la kuzimu ya milele wangefanya vyema kuangalia kwa karibu zaidi mamlaka yao kwa aina hiyo ya kikatili. Kumaanisha point tu mimi nilikuwa nataka kudemonstrate hapa ni kwamba kuna uwezekano kwamba binadamu wanaweza kuwa wako chini ya hofu kiwango cha kwamba wakapoteza uwezo wa kufikiria uliotimamu. Kumaanisha tusiposuluhisha hisia hizi zitatuletea hatia na majuto na hisia hasi ambazo zitatuletea matatizo ya afya both ya katika kila hali. Kumaanisha katika hali ya kufikiria, katika afya, tusipokuwa makini. Sasa leo tuweze kuangalia point nyingine hapa ya leo ni kuzungumzia jinsi ya kusuluhisha hatia. Zipo hatia muhimu ambazo tunaanza kuzizungumzia leo. Zipo katika grupu mbili. Hatia ya kwanza ni hatia halali, hatia ya pili ni hatia bandia. Hatia bandia zipo katika grupu tatu. Hatia ya bandia ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tutazielewa tunapoendelea. Hatia halali ni hatia wakati ambapo uko na uwezo wa kuunganisha unavyohisi na kitendo ulichokuwa umekitenda. Kumaanisha unaweza kuunganisha kwamba hii nahisi hivi kwa sababu nilifanya hivi, na una ushahidi ya kwamba nilifanya kitu ambacho kilienda kinyume na kanuni ya kitu kilicho haki cha kutenda. Sasa hii kwa mfano ni ukosefu wa amani na raha moyoni mwa mtu wakati ambapo umeasi au wakati ambapo umefanya kitu ambacho ni kosa. Kwa mfano, Daudi alipofanya tendo la kuenda kinyume cha mpango wa ndoa na kuwa na uhusiano wa ngono na mwanamke wa mtu, kwenye kitabu cha Zaburi ya 51:12 hadi 14 anatuambia, "Restore unto me the joy of thy salvation and uphold me with thy free spirit," kwamba nirejeshee raha ya furaha ya wokovu na nirudishie uhuru au nishike kwenye uhuru wa roho yako. Kumaanisha alichokipoteza ni amani na raha ya wokovu. Kumaanisha mtu aliyekuwa katika raha ya wokovu, aliyekuwa amejawa katika hali ya kukua na furaha kwenye maisha yake, anapoingia kwenye maisha ya dhambi, huwa hatia hili inamuondolea uhuru na muondolea pia raha. Anachokitafuta basi ni kwamba anafaa aokolewe na kukombolewa kutoka kwa nini? Kutoka kwenye hisia hii. 14 anasema ya kwamba deliver me from the blood guiltiness, kwamba niokoe kutoka kwenye hatia ya dhambi. So naomba na kwamba ugundue ya kwamba kuna kuunganika kwa vitu viwili. Kuna kuunganika wa hatia aliyokuwa nahisi na kitendo. Anaweza kuweza kuunganisha kwamba nilifanya hii ndio maana nahisi hivi. Sasa pointi ya msingi hapa ni kwamba unapokuwa una uwezo wa kujua hii, tunachohitaji kukifanya ni kuweza kukumbuka kile ambacho Yohana Mpendo kwa waraka wake waraka wa kwanza anachokizungumzia, waraka wa kwanza 2:1, kwamba ikiwa tunatenda dhambi basi tufahamu ya kwamba tunaye kuhani anayetuombea. Tunaye kuhani kwa Baba anayetuombea. Kumaanisha tuwe tayari kukubali ya kwamba tunaye mtu ambaye anatuombea, kumaanisha aliye tayari kutubebea mzigo tulio nao, kutuondolea huzuni tulio nao, kutubebea huu huzuni na haya majuto yote yanayotuangamiza. Kwa hivyo tukumbuke kumkimbilia yule ambaye ni kimbilio letu. Ndio maana kitabu kingine kiko hapa, tunapatiwa mawaidha haya. Tunapatiwa mawaidha haya.
Ellen White anasema hivi, ama huyu mwandishi anasema hivi, samahani, nimeweza kupoteza point hii. Anasema ya kwamba these feelings of guiltiness must be laid at the foot of the cross of Calvary, kwamba hisia hizi za majuto zinafaa ziwekwe katika nini? Chini ya msalaba wa Calvary. The sense of sinfulness has poisoned the springs of life and true happiness, kwamba hii hali ya kuhisi ubaya wa dhambi huwa inaleta mchafuko katika uzima ama katika damu ya mtu na kupoteza asiwe na nini? Na raha au furaha. Kwa hiyo tunafaa kufanya kitu gani? Your weakened will will strengthen. Your remorse for sin I will remove. Hivyo ndivyo ambavyo Kristo anavyotuambia kwamba atatuondolea nia yetu iliyokuwa imefanya kitu gani? Si kutuondolea, ataifanya nia yetu iliyokuwa imedhoofika au kukua isiyo na uwezo ikuwe na nguvu. Na la pili, atatuondolea kitu kinachoitwa, atatuondolea majuto yetu ya dhambi. Kwa hivyo tunapomwendea Bwana, tumwendee tukiwa tunajua ya kwamba yupo tayari kuturejeshea amani tuliyoipoteza wakati ambapo tulikuwa tumeenda kinyume na mapenzi yake. Jambo la pili anasema hivi kwenye kitabu cha Mind, Character and Personality, volume ya pili ukurasa ni wa 458, paragraph ya 3. While grief and anxiety cannot remedy a single evil. Yani wakati ambapo kujuta, grief, hiyo ni kuugua, na anxiety ni ila hali ya kuwa na wasiwasi ama hofu, haisuluhishi jambo lolote ama haisuluhishi hofu hata uovu hata mmoja, huwa inaleta madhara makubwa, si tu kwetu sisi lakini kwa wengine. Lakini kukuwa na hali ya kuwa mchangamfu na kuwa na matumaini ni kitu ambacho kulingana na kitabu cha Methali 4:22, Methali 4:22, kwamba inatuletea uzima na kutuletea afya katika mwili wetu. Kumaanisha tunafaa kutafuta kuondoa huzuni na hofu katika maisha, ndiposa tuweze kurejesha afya na raha katika maisha yetu. Sasa kwa hivyo tukishagundua kwamba tumeanguka, tunachofaa kukifanya ni kuja kutubu na kukiri ya kwamba Bwana amefanya kitu gani? Ametusamehea. Wakati mwingine tatizo tulilonalo katika dunia hii ni kuweza kutoona kwamba Mungu kwa kweli ni Mungu mwenye nini? Mwenye msamaha, ya kwamba yeye hayupo tayari kutusamehea. Kwa hiyo tunakuwa watu ambao hatuna uwezo wa kuamini ya kwamba kwa kweli jinsi nilivyo, hata kutanga mbali ambapo nimetanga mbali, bado Mungu yupo tayari kunisamehea. Tunaambiwa it is not pleasing to honor, it is not pleasing to God that you should demerit yourself. Kwamba si kwamba tunamfanyia Mungu favor au kumuinua wakati ambapo tunakosa kufanya kitu gani? Kuona manufaa ama kuona uthamani wetu. You should cultivate self-respect by living so that you should be approved by your own conscience before men and angels. Kwa tunafaa tuishi katika hali ambayo inaweza tuletea kuwa na dhamiri iliyo safi mbele ya binadamu na mbele ya malaika. Kwa hivyo tunafaa tufanye kitu ambacho tunaitwa kuishi maisha yaliyo safi. Kumaanisha baada ya kutubu tusio watu ambao tunakosa kujirudishia ile thamani ambayo Bwana ametupatia, kwa kubali ya kwamba sisi kwa kweli ametusamehea, na kuanzia sasa umeamua kuishi kwenye maisha yaliyo sahihi ambayo dhamiri yako inaweza kushuhudia. So pia hii inahusiana wakati ambapo unafanya kitu kinachoitwa urejesho wa yale ambayo uliyatenda maovu. Kumaanisha hivi, ikiwa mtu alikukosea, samahani, ikiwa mtu ulimkosea na unahisi hatia, basi si tu kutubu na kusema Mungu akusamehee, ni kufanya marejesho. Kumaanisha kwa yule uliyemkosea, kwa uwezo wako nenda kafanye matengenezo au mapatano. Hatia ya pili iliyo hasi ni hii hatia ambayo ni bandia. Sasa hapa ziko katika grupu ngapi? Tusema katika grupu tatu. Naweza zita type 1, type 2, type 3, ama ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa ya kwanza bandia ni hatia ambayo Huwa inafanana. Kwanza kabisa hizi hatia zote zinafanana na ile hatia ya kwanza, kwamba unaona ya kwamba una hatia kwenye moyo, una hisia hii, lakini hisia hii si kweli, ni kwamba ni hatia unaofaa kuimiliki. Tulisema hivi kwamba unapokuwa na hisia yoyote, kama mdadisi wa serikali anapokuja, kama wewe ni mtu ambaye umefahamu sheria au katiba na haki yako, unafaa udai ushahidi kwamba wewe ni nani, ni mdadisi, nipatie ushahidi kwamba wewe ni mdadisi. Kwa hivyo unapopata hatia, unachofaa kudai cha kwanza ni udhihirisho wa ukweli kwamba hatia hii kwa kweli inafaa kuwa kuimiliki, ni pesa kwanza kuisuluhisha. Sasa hizi hatia ambazo zimebakia tatu sio vitu ambavyo unafaa kuvikiri kwa sababu ya haya ambayo tunaenda kujifunza. Jambo la kwanza, ijapokuwa inahisi ama inafanana kwenye hali ya hisia kama ile ya kwanza, hii hisia huwa inakuwa mbaya zaidi wakati unapojaribu kutubu na kujaribu kuleta matengenezo. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wa binadamu umewekwa au umeumbwa uweze kukudhihirishia na kukutahadharisha wakati ambapo umefanya kitu ambacho ni kibaya. So unapoenda kwa kujilazimisha kutubu au katika kujilazimisha kusuluhisha, hautapata amani kwa sababu ubongo utakuambia kwamba hii si kweli, kwamba hapo nafaa kutubu, hakuna cha kutubu hapa. So wewe hapo utachanganya kwamba hatia hii haijaondoka, lakini wakati huo ubongo ndio unaokuambia ya kwamba hii unaoitubu si kitu cha kutubu, nafaa urekebishe kitu fulani tofauti, lakini wewe utaiconfuse kukuwa ni hatia ile ile ambayo inakusumbua. Sasa hii tunamaanishaje? Hatia hii hauwezi isuluhisha kwa kutubu au kukiri kitu ambacho ukijui au kujaribu kufanya matendo ambayo yatafanya hatia hiyo iende. Ni kuanza kutafuta kuisuluhisha katika hali tofauti. Hatia ya type 1 ni hatia ambayo inakuja wakati ambapo mwenzako, rafiki, mume wako anaumia, anahuzunika, amekasirika, lakini wewe hauhusiki kwa kile ambacho kinamfanya awe hivyo. Kwa hivyo inamaanisha umejipata katika hali ambapo unakuwa na hatia kwa sababu ya hali ya mtu mwingine ambao haujui sababu yake. Kwa mfano, ulikuwa umeenda kanisani au ulikuwa umeenda kazini, ukarudi kwenye nyumba, ukarudi kwenye familia, ukapata mume ama mke amekasirika na haujui kwa nini. Sababu ya kuwa sisi ni binadamu wenye utendaji makosa, unaanza kujichukulia kana kwamba inawezekana kuna kitu ambacho amegundua ambacho umefanya kibaya, au kuna kitu ambacho labda amesikia kukuhusu ambacho ni kibaya, au umechelewa kuja kwenye nyumba, kuna kitu alichokuwa anahitaji ambacho umekosa kumfanyia, unaanza kuhisi vibaya. So kuhisi vibaya unaweza changanya kumuonea huruma na kuhuzunika kwamba mpendwa wako anaumia, ukachanganya hiyo na hatia ya kwamba nimemkosea. Sasa matatizo ni kwamba ukichukua kwamba hii umemkosea, umesababisha ile hisia ikuwe mbaya zaidi, sababu umedanganya ubongo, na ubongo utakudhihirisha kwamba hii ni uongo. Sawa? Sasa cha pili, hatari ni kwamba watu wengine ambao wanaitwa narcissist ni wale ambao watachukua nafasi hii ya wewe kukiri ya kwamba umewamkosea mtu kwa kujaribu kutafuta njia ya kurekebisha kitu ambacho hujakitenda, akubandikizie matatizo yake ambayo ni yeye mwenyewe anayajua yameanzia wapi. So jambo la kufanya, kuwa mtu ambaye unakuwa kwenye hali ya kupea binadamu nafasi na uhuru wa kufanya na kutenda wanavyotaka. Kumaanisha hivyo, ikiwa mtu anaona ya kwamba amekaa upset, ama ameona ya kwamba anahisi kana kwamba anungunike siku nzima, ama ameona kana kwamba akuwe tu akiwazia hisia zake, akuwe katika hali ya kurukaruka kwenye hata katika hali yoyote ile, yupo na uhuru wa kufanya. Kwa hivyo mpatie nafasi, give him space to do that. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, apply kanuni ile ya kutafuta ukweli kukuweka huru, kumaanisha tafuta kujiuliza, ni kweli nimekosea au sijakosea? Kama hujakosea, then usiwahi jaribu ku own kitu ambacho haujakosea. Number 3, kuwa mtu ambaye Unaweza jieleza ya kwamba nakuonea huruma kwamba unapitia hii, lakini usichanganye kumuonea huruma kwamba akaona kana kwamba unabeba nini wajibu, kuwajibika kwa hisia zake. Hisia type 2, hisia type 2 ya hatia bandia ni hisia ambayo hapa inakuwa ni moja ambayo inakuwa telezi kidogo, kwa sababu hapa ni wakati ambapo umefanya kitu kwa uwezo wako, na kwenye uwezo huu wako ulioutenda, matukio yamekuja ambayo hayajaambatana na ulivyokusudia. Huu ni wakati ambapo kitu kimehappen kwenye maisha ambacho kimeleta hasara. Kimeleta hasara, mtu ameumia, mtu labda ameeleweka vibaya, ama hasara imepatikana, kifo kimeingia. Sasa utakuwa napitia hisia tunayoita ni huzuni na kuumia. Kuumia huku ni kuugua ambako kunafaa kusuluhishwe kupitia kanuni tofauti, si sawasawa na kanuni ya kutubu na kugairi. Si kosa ambalo ulikuwa na uwezo wa kubadilisha. Kwa hivyo utakuwa katika hali hii, laiti ningejua. Sasa unapojiingisha kwa mchakato wa ningejua, unajiingisha katika ulimwengu wa vitu ambavyo haviwezekani, kwamba ningejua singefanya. Kwa hivyo utakuwa unajuta, lakini majuto hayo hayatasuluhisha lile tendo, lishatendeka na hata hauna uwezo wa kurekebisha, na haukuwa na uwezo wa kujua. Ndio maana unasema kwamba ningejua. Kwa hivyo hii ni wakati ambapo umefanya kitu kwa uwezo wako wote, kwa uwezo ulio nao kwa wakati huo, lakini matukio yakakuwa nini? Ya kuleta hasara. Sasa hapo cha kufanya ni kuchukua wakati wa kuugua na kuumia na mwenzio aliyeumia kwa kile kitendo, lakini si kukuwa na hatia. Hatia ukikuwa nayo itakuwa sasa kwenye ubongo umefanya kosa lingine, na kosa hilo lingine litafanya tena system hiyo ya ubongo iendelee kupasa sauti kukuambia kwamba hapa umefanya kosa. Sasa hapo utaunganisha hizo vitu viwili na hiyo hatia itaendelea kukua kuu zaidi. Mpaka hapo nafikiria hiyo tushaangalia. Kwa hivyo hapo jinsi ya kuisuluhisha ni tofauti. Hapo ni kutafuta kanuni za kusuluhisha grief and sadness. Kwa hivyo kama kwa mfano ni daktari, ulikuwa unafanya operation alafu mtu akafa. Sasa kitendo kile ambacho umekitenda, inawezekana labda uligusa mshipa wa damu ukasababisha akakuwa ametoka damu nyingi hadi kifo. Haukupenda kufanya hivyo, lakini kosa limetendeka ama kuna mistake imetendeka. Sasa hapo haufai kukuwa na hatia kwenye akili, unafaa kukuwa na huzuni kwamba kwa kitendo chako ulichokuwa unakidhamiria kufanya kitu kizuri, matukio yamekuwa nini? Mabaya. Kwa hivyo utakuwa unajifunza kutoka kwenye lile tukio badala ya kuwa una hatia kwenye kile kitendo. Ni heri uomboleze kuliko kukuwa na hatia. Hatia ni kitu tofauti kabisa. Jambo la tatu ama hatia nyingine ya tatu tunafaa kuizungumzia ni hatia inayoitwa hatia bandia ya tatu, ambayo sasa hii inahusiana na kitendo halisi cha uovu. Sasa ambayo tunaita ni bandia. Sasa hii ni kama ile ya Daudi. Kwa mfano, Daudi ametubu na Mungu ameshamsamehea. Kumbuka kwamba Mungu anasema kwamba kwa hakika nitakusafisha dhambi zako zote. Hivyo ndivyo ametupatia ahadi. Na Mungu si binadamu adanganye. Sasa ushatubu, lakini bado hatia ile ile ya kitendo ulichokitubu kinarejea na kukusumbua. Sasa hii ndio hatia bandia ya tatu. So ni hatia bandia kwa nini? Uliitubu na uliweza kuzungumza jambo hili na Mungu wako na wahusika, na jambo hili likasuluhishwa, lakini bado kumbukumbu hilo inapokuja inakuja na hisia hasi. Sasa kwa nini iwe hivi na mbona tunaita hatia bandia? Sasa tunaita hatia bandia kwa sababu bado utakuwa unahisi kana kwamba inafanana na ile ya kwanza. Namba 2, hatia hii hauwezi suluhisha kwa kupiga magoti kwa kutubu tena, sababu hata ukitubu tena haitaondoka. Hisia hizo hizo zitaendelea kurejea. Ni kana kwamba hivi, ukipiga magoti kutubu tena utakuwa umeweka nadharia ya kwamba Mungu hakukusamehea. Kwa hivyo ikiwa unaomba kwa kweli, kwa imani na Mungu hajakusamehea, then itakuwa imekuwekea tena wazo lingine ya kwamba inawezekana kwamba Mungu ashafunga kesi yangu, siwezi samehewa. Ndio maana yake unapata mtu anaanza kujiuliza swali kwamba je, kweli Mungu anaweza nisamehe mdhambi kama mimi? Kweli dhambi yangu inaweza sameheka? So unagundua atakuwa amejiingisha katika hali ambayo anafanya tatizo lile linakuwa mbaya zaidi au sugu. Mwingine atakuwa ni yule ambaye anajiwekea lawama ya kwamba labda mimi sijaomba ya kutosha au sina imani ya kutosha. Kwa hivyo anaanza kutafuta jinsi ya kuanza kujijazia imani ambayo labda ni kitu ambacho anaona kana kwamba hana imani, kiwango cha kwamba anatafuta kwenda kutafuta kwa msaada kwa watu wengine wamuombee, kwa sababu labda yeye anaona kana kwamba hana uwezo wa kuongea na Mungu, Mungu afanye kitu gani akamsikia. Sasa hii ya hisia mbona inaitwa hisia bandia? Ni kwa sababu ya hayo yote ambayo nimeyasema. Labda nilichokuwa nataka kukizungumzia ni kwamba hisia hii mbona inajirejea katika maisha. Hisia hii inajirejea kwa maisha kwa sababu ya kitu kimoja. Mtu anapotenda kitendo cha uovu, uovu unaongozwa na hisia. Inaweza kuwa tamaa ya macho, inaweza kuwa tamaa ya mwili au kiburi cha maisha. Hizo ni hisia. Kwa hivyo dhambi na uovu zote zinaongozwa na nyanja ya chini. Kwa hivyo binadamu huyu atakuwa ameongozwa kutoka chini kwenda wapi? Kwenda juu. So binadamu anayepitia hisia hii ya tatu ni yule ambaye unapata kwenye utendakazi wa maisha yake au anavyofanya uchaguzi wa maisha au kinachomuongoza kwenye maisha bado ni kanuni ile ile moja aliyoifuata wakati wa tendo la uovu. Kumaanisha kafanya uchaguzi kutoka chini kwenda juu kwa swala au ishu nyingine tofauti kabisa na ile ya kwanza. Lakini kwa sababu katumia barabara ile ile aliyoitumia mara ya kwanza, barabara hizi mbili sababu zinafanana, zinaunganika. So hii japokuwa ni kosa, si kosa kama lile la kwanza, lakini sababu linafanana kwenye njia na mfumo wa kufanya uchaguzi, hii ya kwanza, samahani, hii ya sasa itaunganika na ile ya kwanza kwa sababu una kumbukumbu, kumbukumbu hazipotei. Kwa hivyo kumbukumbu hii ikikuja kwenye mawazo, hisia ya hatia ya hii njia mbovu uliyoifuata itachanganyika na kukaa confused kana kwamba ni ile hatia ya kwanza ambayo si hiyo. Kwa hiyo ukigundua ya kwamba unafanya uchaguzi wa maisha kwa sababu ya hisia, whether ni hofu, whether ni hasira, whether ni chochote, utagundua itakuwa inaibua hisia ya tendo lingine la uovu uliolitenda ambalo ulishasamehewa na ukasuluhisha tayari. Mfano, mtu mmoja kwa jina Sara kaenda kinyume na pingu ya maisha ya mume wake, kafanya tendo la anasa. Alipojutia akamwendea mume wake akamjulisha na akaomba msamaha. Mume wake akamsamehea na jambo hilo likasuluhishwa, likaisha hivyo. Mume wake hakuendelea kumhesabu mke wake kama msherati. Lakini huyu mke, jambo hili likawa linamsumbua kwa muda, na akashangaa, ninaamini Mungu ananisamehea, nimeomba kwa imani yote, hata kwenye pasta nimeenda tukalisuluhisha hili jambo, mume wangu nimeshamwambia amenisamehea, kwa nini bado ninasumbuka na yale mawazo niliyokuwa nimeyatenda nilipokuwa nimeenda kinyume na ndoa? So alipotafuta ushauri, ikagundulika ya kwamba jinsi anavyofanya uamuzi wake wa maisha, anafuata taratibu ile ile aliyokuwa anaifuata alipofanya kitendo kile cha kukubali kuenda kinyume na ndoa. Mtu akija hapa akutongoze ama akuje anataka muwe na uhusiano wa mwili ambao si halali, kile kitachotumika katika uamuzi ndiposa ukubali ni hisia ya mwili. Kama ni msichana atakuwa nawaza, nisipokubali ataona aje. Kwa hivyo unaanza kufikiria, unaanza kuogopa jinsi atakavyokuona, unaanza kuogopa jinsi atakavyokuwa anafikiria ukikataa. Labda huyu mtoto anaona kama mimi naogopa, mimi ni muoga, vitu kama hivyo.
Ama huyu mtu ataona kama simpendi. So utakuwa unaanza kuwa mfungwa wa hisia ya hofu. Kwa ndipo ambapo utakapokubali. Sasa baadaye utakubali kitu kingine kwa maisha ambacho hakihusiani na kile, lakini sababu unatumia barabara ile ile moja, itaibua kumbukumbu ile na itaweza kuchanganya hisia hii ya hii uchaguzi ulioufanya, i-confuse na ile hisia ya kwanza. Kwa mfano, siku moja kaombwa gari Sara. Alipoombwa gari, dhamiri ikamwambia ya kwamba huyu mtu anayekuomba gari ana historia mbovu ya kufanya ajali. Hivi karibuni amekuwa na kesi ya ajali, na gari yako mwenyewe haistahili kuendeshwa na mtu mwingine sababu bima yako hairuhusu. Kwa hivyo dhamiri kutoka kwa asilia ya kiroho alifaa achague kuambia huyu mtu kwamba hapana, samahani, siwezi kupa gari. Lakini sababu ya kuongozwa na hisia ya kwamba huyu mtu nikimnyima gari ataniona vipi, naogopa ataniona vibaya, naogopa tena aniongee kule nje vibaya, naogopa hata nielewa vizuri. Sababu ya hisia akapeana gari. Gari ilipoenda na akapata ripoti kwamba baadaye huyu mtu amepata ajali na ni yeye anafaa kuwajibika, atakuwa na hisia ya hatia tena, na hisia hii ya hatia anapoikuwa nayo itaunganika na hisia ile ya hatia ya kwanza ambayo alishaishughulikia. Kwa kumbukumbu hile anapoikuwa nayo kwenye mawazo, ikiungana na hii inamuwashia hatia ambayo itakuwa ni hatia bandia. Sasa hii si lazima umefanya uchaguzi wa kitu kibaya. Kwa mfano, si lazima umefanya uchaguzi kwamba umeenda ukapea mtu gari labda akaenda akaibia. Inawezekana kwamba umefanya uchaguzi wa kitu kizuri kabisa. Kwa mfano, kwenda kanisani, kupiga piano, lakini umechagua kwa sababu ya hisia ya chini. Kwa mfano, unafaa ukue shuleni unasoma, lakini sababu unafikiria labda nisipokubali kwenda kupigia kwaya piano, wataniona kana kwamba mimi sihitaji kuwa mwaminifu katika kwaya, ama mimi sidhamini kwaya, ama wataona kana kwamba sipendi Mungu. Kwa hivyo unaogopa kile ambacho atachokisema. So ijapokuwa kupiga piano si mbaya na utaenda kupiga piano kabisa, jinsi ulivyofanya uamuzi, umetumia barabara ile ile uliyoitumia katika kitendo kile ambacho ni cha uovu. Hiyo itaibua ile hisia uliyokuwa nayo wakati wa kitendo cha uovu. Kwa hivyo hiyo ndio inasababisha hisia hii ikuje katika mawazo. Kwa hivyo cha kufanya ni kwamba tusiwe wanadamu ambao tunakuwa watumwa wa mawazo ya watu na vile ambavyo watu wanavyoona. Kumaanisha, weka afya yako ya akili ikuwe timamu na safi, ikusaidie kufanya uamuzi kwa sababu ya busara ya asilia ya kiroho, na uchague kufuata asilia ya kiroho. Ukishafanya hivyo, basi jambo la pili la kufanya, usiwe mtu ambao unakuwa na hasira au mtu ambao unakukasirikia watu wanapoamua kufanya wanavyotaka kufanya kuhusu wewe. Ama usiwe mtu wa kukasirikia watu sababu wamekuongea hivi na hivi, kwa sababu wao pia wana uhuru. Kumaanisha waweke huru wanadamu waweze kuamua kusema wanavyotaka kusema, kufikiria wanavyofikiria kufikiria, lakini pia wewe uwe uhuru kufanya unavyoona kwamba hii ndio sahihi kufanya. Kumaanisha waache watu wawe huru na wewe apply kanuni ya nini? Ya uhuru. Number 2, jifunze kujiuliza, je, ikiwa unahitaji urafiki wa mtu ambaye hakupatii uhuru wa kufanya kile ambacho unaona sahihi kwenye dhamiri yako ukifanya. Tunapomalizia somo hili basi, summary ya hayo yote ni kwamba tujue kanuni hii ya kwamba grief, anxiety, discontent, remorse, guilt and distrust all tend to break down the life forces. Kwamba hisia hizi hasi, ametamka grief, kuugua, si kuugua, huu ni kuomboleza. Anxiety, hofu, discontent, kutoridhika, remorse, majuto, hatia, distrust, kutokuwa na uaminifu, kutokuwa kuaminika, kutokuwa unaaminiwa. Hayo yote anasema they tend to break down life forces. Huwa yanakuwa na tabia ya kuvunja uzima wa maisha. Na baada ya hapo invite decay and death. Na baada ya hapo kukaribisha nini? Kuoza na kifo. Kwa hivyo tujue ya kwamba chochote tunachokitenda Huwa kinaleta matendo ya hisia hizi hasi, na hizi hisia hasi huwa zinaleta kuoza na pia zinaleta kifo katika maisha. Kwa hivyo zikija, kama umefanya tendo lolote, basi jishughulishe katika kusuluhisha hisia hizo. Mind, Character and Personality volume ya pili, ukurasa ni wa 458 paragraph ya pili. 458 paragraph ya pili. Sadness deadens circulation in the blood vessels, kwamba wakati wowote ambapo mtu amehuzunika huwa inaleta damu katika hali ya mfu katika mishipa inapozunguka, kumaanisha damu inapokuwa, mtu anapokuwa amekuwa katika hali ya huzuni, inachafua damu na kufanya damu iwe katika hali ya mauti. Matokeo yake ni kwamba anatuambia baada ya hapo, also retards the actions of the liver, kumaanisha pia inafanya maini yako yanaanza kufanya kazi katika hali ya kujikokota au katika hali ya kujilazimisha. Kumaanisha hisia asi zinaleta matatizo katika mzunguko wa damu, number one. Number two, pia zinaleta kinachoitwa matatizo kwa maini yako. Number three, anasema it hinders the process of digestion. Inasababisha usiwe na uwezo wa kufanya kitu gani? Wa kukua wa usagaji au mmeng'enyo wa chakula. Ndio maana yake mtu akiwa na msongo wa mawazo moja kwa moja inaathiri nini? Tumbo. Ndio maana yake anashindwa hata kuwa na uwezo wa kukula vizuri, anashindwa kukuwa na uwezo wa kusaga chakula kwenye tumbo. Kwa hivyo inaathiri msongo wa chakula katika tumbo na usagaji wa chakula pia. Cha tatu, sijui ni cha tano ama cha nne, anasema inakuwa na tabia ya kukausha mifupa na kusababisha mwili mzima iweze kuwa inakauka. Kwa hivyo hayo yote inamaanisha ya kwamba lazima tujifunze kusuluhisha hisia hizi. Kando na kanuni hizo za kutumia, kuna kanuni nyingine ambazo naweza kuongoza za kusuluhisha mambo haya. Kanuni nyingine ni kutenda mazuri, kwamba kuwa mtu wa kufanya yale ambayo ni sawa, kwa sababu ni nini? Ni sawa. Usifanye kitu chochote ambacho si sawa kwa sababu ya hofu, na usijilazimishe kufanya kitu hata kama ni kizuri kwa sababu ya hofu. Fanya kitu sababu asilia na dhamiri yako inashuhudia. Kitabu kinachoitwa Mind, Character and Personality 679 paragraph 1 anasema there are many who complain of their doubts, who lament that they have no assurance of their connection with God. Anasema kuna watu ambao huwa wanalalamika ya kwamba hawaoni kwamba wako na muunganiko na Mungu. Na anasema kwa sababu yao kuwa na hali hii, anasema ni kwa sababu they are doing nothing in the cause of God. Ni kwa sababu hawafanyi jambo lolote katika kazi ya nani? Kazi ya Bwana. Kwa hivyo tujifunze kukuwa watu ambao tunatumikia wanadamu wenzetu na kuwahudumia. Unapowahudumia, kumbuka katika ubongo kuna ile sehemu inayohusu kuhudumiana na inayohusu kuchukuliana mzigo ambayo inaitwa anterior cingulate cortex. Sasa sehemu hiyo ndio inayosaidia unaposhughulika kuwasaidia binadamu na kuwa mbaraka katika maisha yao, then inamaanisha ya kwamba unatumikisha sehemu ile. Unapoitumikisha sehemu nyingine ya limbic system huwa inafanya kitu gani? Huwa inazimwa. Kwa hiyo tuunganishe vitu vitatu. Tuunganishe kuamini na kukua, kusimamia, kutumainia neno na ahadi ya Bwana na uzuri wake na ahadi yake ya msamaha wake. Number 2, tuwe watu ambao tunadumu katika maombi. Number 3, tuwe watu ambao wanatumika, watu wanaofanya kazi na zoezi yale ambayo tunafanya, tunayoyajua na kuwatendea watu kazi. Alafu anasema ya kwamba kuna nukuu moja hapa kwenye kitabu cha PK. PK ni manabii na wafalme. Wafalme na wafalme, Patriarchs and Prophets, alafu hii PK ni Prophets and Kings, ni wafalme na manabii. Anasema kwa wale wote ambao wako na moyo uliovunjika, waliokata tumaini, anasema kuna dawa kwa ajili yenu. Anasema ya kwanza imani, ya pili maombi, ya tatu fanya kazi. Alafu anasema imani na kufanya kazi au kujishughulisha huwa inaleta hali ya kukuwa na uhakika na kuleta kuridhika katika maisha siku baada ya siku. Maanisha haiji mara moja. Kwa hivyo unapokuwa na imani, Na kujifanyisha zoezi na kufanya kujihusisha katika maisha inaleta hali ambayo unakuwa na hali ya kuridhika, si tu kuridhika, na kupatia hali ya kukua na uhakika siku baada ya siku. Na taratibu anasema ya kwamba ikiwa wewe umejaribiwa kujiachia katika hisia hasi za kuwa na hofu na katika hali ya hisia hasi zilizo mbaya, basi anasema ya kwamba cha kufanya usijiachie chini ya hisia hizo. Wakati ambapo giza inaonekana kabisa ya kwamba ndipo sasa uko katika hali mbaya kabisa, unafaa ukuwe mtu ambao unashikilia imani, na imani hiyo unapoendelea kuishikilia, ijapokuwa hauoni mbele na wala nyuma, basi itaweza kukusaidia kujibidiisha kufanya kazi tu na kuwatumikia binadamu wenzako, kujibidiisha kufanyisha zoezi yale ambayo unayoyaamini, na taratibu tu itaweza kukuletea mwanga baada ya giza kuu ambalo liko mbele yako. Napomalizia anasema hivi, Mind, Character and Personality, volume ya pili, ukurasa ni wa 478, paragraph ya 2. Anasema hivi, only the sense of God's presence can banish the fear that for the timid child will make life a burden. Kwamba ile tu hisia ya uwepo wa Bwana katika maisha ya mtu ndiyo pekee inayoweza kuondoa hofu ambayo kwa mtoto au kwa mtu ambaye ako na hali ya kusononeka kwa haraka ama hali ya hisia inayoathirika kwa haraka, ambayo inayosababisha mtu akuwe na maisha ambayo ni mzigo. Kwamba tunachohitaji katika maisha yetu ni ile hali ya kuona kwamba tuna Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo chochote unachokifanya kinachokufanya uone kwamba Mungu hayupo katika maisha yako, hicho ni kitu ambacho ni adui kwa afya yako na ni kitu ambacho ni adui cha kurejesha amani ikiwa amani imetoweka. Kwa hivyo inamaanisha ikiwa kuna kitu ambacho umekifanya ambacho kimekufanya ukaona kama Mungu ametoweka, basi cha kufanya ni kukirekebisha kwa kutubu na kufanya marekebisho au matengenezo. Hiyo ni ya kwanza. Cha pili, lazima ujifunze kumjua Mungu wako jinsi inavyopaswa, ndiposa shetani pia asitumie kumbukumbu zako ya ufahamu wako wa maisha yako uliyo nayo kukusababisha uone kana kwamba Mungu amekuacha, na pia kujifunza ya kwamba Mungu kwa hakika hawezi watupa wote wanaomtumainia, hayupo karibu kwa wote wanaomwamini. Sasa hisia hii ya kwamba Mungu yupo pamoja nami inakuja aje? Kwanza usianzie kutafuta hisia hiyo kwanza. Kwanza anzia kujibidiisha kutumaini na kusimama kwenye imani kwamba kwa hakika ninaamini, whether nahisi au sihisi. So unapoamini hivyo kulingana na dhamiri na ukweli bayana uliotafuta kule kwenye asilia ya kiroho na kuchagua kufuata asilia ya kiroho, na asilia hii ya kiroho ulipoichagua, wazo lile linalokuwa kwenye akili yako litawaliwe na uliochagua kujiaminisha au kujitumikisha, then mawazo yako ndiyo yatakayotawala hisia, na taratibu mawazo yako yataanza kubadilisha hisia zile ambazo ni hasi. Kumaanisha mara ya kwanza inawezekana utakuwa na mawazo tofauti, lakini asilia ishakuambia mawazo mengine. Kwa hivyo chagua kufuata kile ambacho asilia imekuambia, kumaanisha uchaguzi wako uwe chini ya asilia. Na ukishafanya hivyo, uchaguzi wako utaweza kutawala sasa mawazo. Japokuwa utakuwa na mawazo mengi ya kutokuwa unaona kana kwamba una doubt, utakuwa unaona kana kwamba maybe sijasamehewa. Hayo mawazo yote yatakuwa ni sawa hata yakuwe hapo, lakini bora umechagua kuamini, taratibu ile kuamini ambayo umeweza kuamini itaanza kukusaidia kutengeneza barabara nyingine tofauti ya mawazo mengine tofauti ambayo ni kinyume na mawazo haya hasi. Na mawazo haya yakishaondoka, barabara mpya ikishaingia, then itakusaidia kuwa sasa na mawazo mapya yatakao kuwezesha kukubunia hisia zingine tofauti, ambao baadaye utaanza kupata amani ya Bwana na kuona kwa hakika kwenye hisia zako utaanza kuona Bwana katika maisha yako. Kwa hivyo jibidiishe kufanya haya mambo yote, zoezi hii yote, kutumikisha maisha yako katika kubariki watu wengine, kutumikisha ubongo wako katika kufanya mambo jinsi yanavyostahili, na mambo mengine zaidi, kurekebisha mahali ambapo umekosea, na la ziada kuishi katika maisha ya haki ambayo dhamiri yako inaweza kushuhudia. Basi Mungu akubariki ndugu yangu, uwe na mwaka mpya. Tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mwaka huu wa mbaraka ambao umeweza kuisha vema, ijapokuwa labda katika maisha yetu changamoto imekuwa mingi, lakini tuko hai bado. Tunaomba kwamba utuongoze tunapoanza maisha haya mengine kwenye mwaka mpya. Tunaomba kwa Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen. Bwana wakubariki, tuweze kupatana wakati mwingine.